Wizara na bodi ya filamu, mimi sioni kitu gani ambacho kinachofanyika kizuri kwenye filamu. Niwapongeze, wanatunga stori nzuri, wana wasanii wako wazuri, lakini sasa hizi filamu za Kitanzania sasa hivi zimekuwa zinaiga sana mambo ya nje. Sasa hivi filamu za Tanzania zimekuwa zinafundisha uganga wa kienyeji na uchawi. Ukiangalia kila filamu ya Tanzania lazima awepo mganga, lazima awepo mchawi, lazima awepo msukule. Sasa mimi hapa sijielewi. Hii ni mmoja ya kusaidia kufundisha watu uchawi na uganga au ni filamu ambazo zinafundisha maadili? Tukiondoka maadili, lakini basi wenzetu wa Ulaya kule mkiiga utakuta robot linaongea, robot linafanya hivi, teknolojia iko hivi. Sasa nyinyi mara msukule katokea hapa, mara msukule siyo kaja, siyo kafanyaje. Sasa hii kitu gani? Maki lazima tuongee ukweli. Mnasababisha, unajua psychological, mnawaharibu watu psychological. Watu wengi wanaharibika psychological hapa Tanzania ni kwa ajili ya vitu kama hivi vya ovyo ovyo. Unaweza ukamkuta mtu sasa hivi anashinda kwa mganga kwa sababu ameona kwenye filamu kumbe hata uchawi nayo upo na mtu anafanikiwa. Ukienda watoto wadogo hao, watoto wadogo nao wanaharibika. Sasa hivi tuna watoto, hao watoto wanaangalia filamu wote, mjue kabisa kwamba mnaandaa wachawi na waganga wa baadaye. Ndio ukweli huo, wala hivyo. Sasa mimi wizara, msipokuwa makini na nyie bodi ya filamu, hii kazi yenu kila sinema ya Tanzania 90% ni mganga wa kienyeji, mchawi, msukule. Sasa muangalie hii kitu, ni bora isiwepo kabisa kama kwa staili hii ya kufundisha watu uchawi. Na ndio maana Watanzania wengi sasa hivi badala ya kufanya kazi hawafanyi kazi, wamekuwa tu wanashinda kwenye mitandao, wanashinda huku, wanakuwa wambea, wanakuwa hivi, kwa sababu hakuna vitu vya maana ambavyo vinawafundisha. Maana yake akienda labda kurelax, angalie filamu za kibongo kama watu wa vijijini kule hawezi kuangalia sinema za Ulaya wala wapi, kwa sababu saa nyingine lugha ina kidogo inakuwa lugha gongana kidogo, umeona? Hasa akiingia kwenye filamu za Kitanzania anaona hapa mtu alikuwa na shida, kenda kwa mganga kafanikiwa. Sasa unategemea nini hapa kama sio kufundisha uchawi? Mimi nilikuwa naomba tu, mimi leo sina mambo mengi sana, lakini naomba bodi ya filamu na wizara muangalie haya masuala yanaharibu watoto. Juzi juzi hapa kuna mtoto mmoja aliumwa, alikuwa anaongea na mtu wa psychological pale Muhimbili, akaambiwa mtoto wako ameangalia sinema ya kutisha. Mara mtoto analia yule, anataja jirani, fulani analoga, fulani analoga, fulani ananiita. Yule mtu wa Muhimbili pale akamwambia tu mtoto akasema huyu mtoto anaangaliaga sinema za kutisha za uchawi huyu. Na kweli kamfanyia counseling yule mtoto, mtoto katulia. Lakini walishaanza kumwitia wachungaji, mashehe, mara huyu ana pepo, mara na nini. Kumbe pepo lenyewe limetokana na kuangalia sinema za kutisha hizi za uchawi. Kwa mimi nilikuwa naomba bodi ya filamu muwe makini na kuonyesha masinema ya uchawi, kwa sababu mnaharibu watoto psychological, mnaharibu hata watu wazima. Hata hapa kuna baadhi ya wabunge hapa wanaenda kwa waganga kwa ajili ya kuangalia angalia hizo picha zenu hizo. Asante.